Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. How are you ni watu wangu? Make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31 kama wewe ni mgeni. Mimi ni Mama Kelele, Mama Mautamu, Mama Maupishi. Yaani ukiingia pale YouTube Irene Nekesa 31 utapata chakula yote ni unataka. So back to kitchen, mama yao, yani new house, new kitchen, of course tumeshaingia na leo ni recipe ni simple, chakula ya watoto rahisi sana. Unapika na 2 minutes, unapika na 1 minute, watoto wanakula wanaenjoy kitu mwa, kitu safi ya watoto. Mimi leo sitaki kuwapigia watu wakubwa kwa sababu watu wakubwa nimewapigia sana chapo, sijui nini, pilau nini. Leo niko kwa watoto. Video yangu ukiangalia this for this tuseme this week ni chakula ya watoto tu. So guys, tunapika nini? Niko hapa na spaghetti. Watu wanasemanga huku nje wanajua kupika spaghetti lakini hamjui. Nataka kuwaonyesha njia nyingine. Mnajua lakini hamjui njia nyingine ya kupika spaghetti ama chakula tamu. Unajua kuna chakula kila mtu anapika tofauti. Unapata mtu mwingine anapika iko tamu, mwingine anapika si tamu. Lakini leo nataka kuwaonyesha recipe yangu. Of course I'm the best chef. Make sure umesubscribe, umeshare, umelike, umecomment hiyo video. Isonge. Not to 1 million guys. Yeah. Starting hapa tuko na sufuria yetu hapa, tunataka kuchemshia hapa spaghetti na tuko na maji iko ready, imeshachemka. So tunaweka hapa, tuweke hapo. Alafu tukimaliza tuwakishe moto hapa, tunawakisha hapa moto. Ni gani? Hii kweli piki piki pongi. Yes, ni hiyo. Tukiweka hivyo ikienda kuchemka, make sure unachukua nini, ka salt. Tunaweka ka salt. Unajua chakula lazima usisahau salt. Salt ndio everything for tasty. Tukishamaliza hivyo tunaachana nayo na hiyo maji. Alafu tukuje hii part 2, tuko na pani yetu iko hapa safi, alafu tunaiekelea. Itatoshea kweli? Tuweke hapo. Yes, acha tuweke hapo, inatoshea. Tuwakishe. Ni hiyo kweli? Nimewakisha wrong one. I think ni hii, yes. Ehe, tukishahakisha hivyo ikuwe moto, alafu tunatengeneza nini? Tunatengeneza spaghetti ikiwa pamoja na egg. Alafu kwa hiyo egg tuko na vitunguu. Before tuendelee, tuko na kitunguu hapa yetu tumechop, tuko na tomato ama nyanya, tuko na nini ingine, salt of course, tuko na Royco juice mix, tuko na cubes. Any utaweka kulingana na chakula yako yenye iko. Utachukua. Kuna tomato paste. Mimi natumianga hizi sana kwa sababu hizi zinakuanga haziwezi haribika sana. Zile za mkebe unapatanga ikikata kwa fridge imeturn color, inachikula hiyo nini yake si nzuri. So ni better uchukue unatumia hizi, ukimaliza unatupa na inakuanga mzuri sana. So hiyo ni tomato paste, utaweka kiwango yenye unatosha. Alafu tuko na nini? Tuko na spices, tuko na paprika pale hapa na cumin seeds, na pia tuko na nini? Tuko na garlic in oil ama blended oil. So tukishamaliza hivyo, tuko na mayai yetu mbili hapa. Tunapika chakula kidogo, nataka kuwaonyesha tu chakula ya watoto. Ni mayai niliweka wapi? Kuna somewhere nilikuwa nimeweka na nimepotea kwenye nimeweka. Unajua kwa hii nyumba ni kubwa. Acha nitafute. Acha nitafute mayai. Yes, nimeshapata. Najua wamama kwa nyumba inakuanga ni shida kutafuta vitu na ni yao wenyewe wanaweka. Mama yako ameshaweka kitu, ameshaiweka kitu hapo awali 1980, watu wa 1980, watu wa 18 something, 80 something, 19, alafu tukuje 2 something. Anaweka kitu alafu anasahau. Akirudi anakuambia kitu fulani nilikuwa nimeweka mahali fulani ni wapi. Alafu mkuliwe na viboko proper. Mkuliwe proper. Mkishamaliza hiyo kitu unaenda mahali unaipata, alafu unamletea unasema, mama, ulikuwa umeweka kwa bedi yako pale chini. Na sasa hivi mmeuoshwa. Wamama mwacheke kusahau vitu jamani. Tumechapwa kwa sababu ya hiyo. Mimi nilikuwa nakuliwa. Kuna siku pesa ikapotea, lakini mama yangu ameshaiweka wapi? Kwa pilo. Ni tulinyoshwa. Alafu finally inapatikana. Sijui atawaambia nini. It's okay. So maji yetu imeshachemka hapa. Ndio hiyo, maji imechemka.
Wachefu wanafanyanga hivyo, haufai kuenda kutafuta kisu. Teknolojia. So ukishafungua hivyo unaiweka sikiwa full full hivyo. Alafu unasisindilia. Sitaiva alafu siende tu. Lazima sitoshe. Pasta, chakula dakika 2 umeshamaliza. Hakuna mambo ya kusema ati wo, sasa nitapika nini, watoto watakula nini? So wacha iive tu, alafu tuisukumie iende. Itoshe, lazima itoshe kwa hii maji yote. Ndio hiyo. Lazima itoshe kwa hii maji zikiwa refu refu hivyo. Yeah. Spaghetti. Spaghetti ndio hiyo. So acha tuipe time ikichemka pale, tukiipindua ndio isishikane. Tukimaliza hivyo hapa sufuria yetu ndio imekuwa moto, punguza moto kidogo, alafu unachukua mafuta. Unachukua hapa mafuta, tuko na mafuta yetu tulikuwa tumepikia, naweka tu kidogo hapo. Alafu unakonga mayai yetu hapa. Mayai yetu hapa. Sitaki ishikane, kwani mafuta niliweka kidogo, but it's okay. Nilipima mafuta kwa sababu mimi na daktari tunakuanga tunaambiana. Mafuta mingi si nzuri. So hiyo mayai yetu ni scramble. Ni scramble, ndio maana sikutaka ishike moto hivyo. Unaona? Scramble egg. Yeah, sasa tunaiweka wapi? Tunaiweka hapa kando. Mayai yetu ni scramble, unaiweka pale kando kitu ya 2 minutes. Acha kusema wo, sasa nitapika saa ngapi, watoto wakule, nimechelewa, nimeenda chama. Hapana, acha nikuonyeshe. Hii kitchen yangu leo siko tight kama kifuniko ya gas jamani, imeshikana kushikana. So weka kitunguu yako hapo, kitunguu yako, alafu unakuja kuchukua mafuta hapa, imetosha. The same same pan. Alafu hapa angalia paketi zetu zinaiva, so make sure zinaachana na siive sana, so make sure unasiachanisha, zisipendane, sikasirikiane, kila mtu akue kivyake. Kuna maisha ya kupendana hapa, alafu unapendana wanakuacha. So inakuwa moja moja. Ndio hiyo, unaona venye zinakaa. Make sure kachumvi tulikuwa tumeweka, alafu ikiendelea hivyo kitunguu yetu hapa nayo inaenda kuiva ikiwa golden brown, golden brown. Alafu guys, mtu akiona hivyo tukipika, unaniitanga mama yao, tunakuja tunapika chakula, watoto wana enjoy kila siku. Venye mmeona YouTube tukikula hapo, tukikula mandazi, tukikula chapati, tukikula pancake, tukikula nini. Usiache pikia watoto chakula tamu tamu. Make sure unawapikia chakula tamu na ni very fast. Hautachoka kwa moto. Ukiingia kwa moto, ati mtu anakuambia ati leo sitapika, mwambie mimi nitapika. Unaingia kwa moto 5 minutes umeshamaliza, watoto wanakula chakula tamu, wanaenjoy.
So kitunguu yako unaikaanga hivyo, make sure isiungue, inakuwa golden brown. Golden brown. Unaona? Ive ikuwe brown brown. Yesu Yesu, mungila Yesu Yesu. Lakini mimi napendanga kuimba. Ni sawa, lakini videographer wangu anapendanga tu kunichekesha. Hata anapatanga saa zingine nimekasirika, lakini anaona tu Irene lazima utacheka kwa hiyo video. Lakini wacha niulize guys, kuna siku mimi nimeshaikasirika. Mimi ati nimekaa ati sasa Irene amenuna, ati Irene amekasirika na kuongesha vitu. Mimi hapana. Siwezi. Hautaona nikikasirika. Utaona nikicheka tu. Nakasirikanga usiku kama nimelala. Nakasirikanga usiku kama nimelala, naokombana tu na blanketi peke yangu. Alafu usuri niko single. Ya kitunguu yangu ndio hiyo golden brown. Alafu make sure kuna kakalik hapa. Utamu wa chakula ni kakalik. Alafu make sure unaiblend, unaiweka kwa fridge na mafuta kadogo tu, usiweke mingi. Alafu kananukia chakula vizuri. Kisha endelea hivyo, chukua nini, tomato yako weka hapo. Unaona kitunguu yangu ichaungua, iko golden brown. Imeiva vizuri kabisa. Ikiendelea kuiva hivyo, so lazima iive na spices. Hii ilikuwa nimepikia ikapaki. Una make sure una mindora yote. Kwetu tunasema kumindora. Kumindora na kufinya kutoka juu mpaka chini, no waste. No waste. Unaifinya vizuri, alafu unafungua ingine sasa. Hii inakuanga nzuri sana, tu unapikia tu unamaliza. Sasa nitafute kisu huku. Usiweke mingi na usiweke kidogo. Ukiweka hivyo, tomato paste inasaidianga stew inakuwa thick, alafu inakuwa ile kala unataka. Kisha maliza hivyo, tuko na spices zetu si nilikuwa nimewambia, ka cube mingi kadogo tu, si mingi. Alafu tuko na ka paprika kadogo. Alafu tuko na ka cubes twetu, weke tuwili tunatosha. Hii makucha jamani haifungui. Hii sosi yetu inaiva hapa, tumeshaweka spices iendelee kuiva, alafu nini yetu imeshaiva hapa, ndio hizo, ndio hiyo. So wacha nifanye kuitoa hiyo maji. So stew yetu iko sawa. Na kaka chumvi kidogo tu for taste. Kwani chumvi leo ilikwama? Ilikwama wapi? Hii imetosha. Alafu chukua paketi yetu hapa, Super Cat, Super Keti, Super Keti. Oh my goodness. Sasa niweke yote ama nisiweke yote jamani? Naona kama ni mingi itamaliza hiyo utamu. Na mayai ni kidogo. Hii uchumi jamani ni ngumu. Nataka nikule hiyo utamu ya mayai jamani. Utamu ya mayai nataka kukula. Lakini na spaghetti sasa nikiacha yote haita make sense kwa sababu ilikuwa tu niweke kidogo, but hii nayo itakuwa tamu sana.
Hata bila hiyo mayai hatuwezi acha hizo, ni kidogo sana. Alafu kumbuka zimeiva, hazitavunjika. Unaona venye zinakaa? Make sure kama uko na kichiko ni kuscoop. Usifunje funje na nini na mwiko. Unaona? Usishike hiyo utamu utamu. Usishike hiyo utamu utamu. Angalia. Nasikia kuna mtu tu hapo ana enjoy. So ukimaliza mayai yako hapo unaitandaza hapo. Unaitandaza hapo mayai yako. Mayai ni kidogo, eh? Inafaa ishike kushika. Sasa mimi nimesema lazima niweke spaghetti yote kwa sababu siwezi iacha. Mayai inafaa ikuwe mingi by the way, but iko delicious, it's so yummy. Angalia, iko na mayai, iko na spaghetti imekaangwa, iko na nyanya na vitunguu. So uiache ishike tu 2 minutes, alafu tugarnish na dania na ni hivyo. So ni yetu iko ready. Imeshikana, utamu iko sawa. Chakula tamu, chakula safi, iko na mayai, iko na nini. Acha nilete sahani, acha nilete sahani niwaonyeshe sasa watu wangu. Acha nilete sahani. Alafu una scoop. Na kumbuke hasijafunjika hata kidogo. Na mimi hukula jamani, hukula. Wow, imeshaiva jamani, kusema moto. Ni kwanza alafu tufanye testing kwa sababu hii kitchen bila kukula wewe. Na ni moto. Guys, mimi napenda kula chakula moto. Tukuje tukulie huku, hata nimesimama mpaka joto ina nini. Acha nikae chini, acha nikae chini. Relax. Imagine. Spaghetti. Guys, sitataka kukula nyinyi mkiniangalia. Endeni kwa kitchen na subscribe. Top shotter.